Washington iko tayari kushiriki mazungumzo na Urusi, China pamoja na nchi ya Korea Kaskazini bila masharti ya kupunguza tishio la nyuklia. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amesema hivyo siku ya Jumapili ya wiki iliyokwisha kupita, yaani Oktoba 13 ya mwaka 2024. Joe Biden ametoa tamko hilo wakati akiwapongeza washindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2024 shirika la Japan la Nihon Hidankyo, huku pia akiwakusanya manusura wa mashambulio ya mabomu ya atomiki nchini Japan karibu miaka 80 iliyopita kwa kampeni yao ya kuondoa ulimwengu wa silaha za nyuklia. Maoni hayo pia yalikuja baada ya Urusi kukubali mabadiliko kuhusu fundisho lake la nyuklia na kupunguza kizingiti cha harakati zake za kukabiliana na nyuklia. Hakuna faida kwa mataifa yetu au ulimwengu kuzuia maendeleo juu ya kupunguza silaha za nyuklia, Biden amenukuliwa hivyo, huku pia akiongeza kuwa kupunguza tishio la nyuklia ni muhimu sio licha hatari za ulimwengu wa leo, lakini haswa kwa sababu yao. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mara kwa mara pia amekuwa akitoa vitisho vya nyuklia dhidi ya Ukraini na nchi za Magharibi tangu mwanzo wa uvamizi wa maeneo yote mwezi Februari ya mwaka 2022, ambako vitisho hivyo vimeshindwa kutimia na Urusi inaendelea kupigana vita huko nchini Ukraini bila kutumia silaha yake ya nyuklia. Mwishoni mwa mwezi Septemba 2024, Rais wa Urusi Vladimir Putin pia alipanua matukio ambayo yanaweza kuchochea mwitikio wa nyuklia wa Urusi, ikiwa ni pamoja na akili ya kuaminika ya shambulio kubwa la kuvuka mipaka likihusisha ndege, makombora au ndege zisizo na rubani, na pia amesema kuwa shambulio lolote dhidi ya Urusi linaloungwa mkono na nguvu za kinyuklia litatekelezwa kama shambulio la pamoja. Kremlin, yani ikulu kutoka nchini Urusi, ilidai hatua hiyo ilikuwa mwitikio wa moja kwa moja kwa mazungumzo huko Amerika na Uingereza kuhusu kuiruhusu Ukraini kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi na makombora ya kawaida ya masafa ya magharibi yaliyotolewa kwa muda mrefu zaidi. Korea Kaskazini pia imekuwa moja nchi zinazoongoza kwa Urusi katika vita dhidi ya Ukraini, huku pia ikitoa risasi na makombora na kuripotiwa kutuma wafanyakazi wa kijeshi kusaidia vikosi vya Urusi huko Ukraini. Japo pia Kremlin ilikana juu ya taarifa hiyo ya kuwepo kwa wafanyakazi wa kijeshi kutoka Korea Kaskazini huko viunga vya Ukraini. China pia ilidai kutoegemea upande wowote katika vita, lakini inaonekana kuiunga mkono Moscow ilipokumbana na vikwazo vya mataifa ya Magharibi na kuwa chanzo kikuu cha Urusi cha bidhaa za kutumiwa mara mbili kulisha sekta ya ulinzi ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky alionya kuhusu ushirikiano unaoongezeka kati ya Moscow na Pyongyang mnamo Oktoba 13 kufuatia ripoti ya kwamba Korea Kaskazini huenda pia inapeleka vikosi vya kawaida nchini Ukraini ili kuisaidia Urusi kwenye eneo la mstari wa mbele.